Mimi ni mbarikiwa. Amen. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 2 mstari wa 14. Hebu soma mara moja. Basi ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha,
Na kuomba na kunitafuta uso
na kuomba na kunitafuta uso wangu kwa bidii na kuziacha njia zao mbaya.
na kuziacha njia zao mbaya,
Maana yake wanadamu hawa tuna njia mbaya, Wakristo duniani tuna njia mbaya. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuacha njia zao mbaya,
basi nitasikia toka mbinguni
Maana yake njia zetu mbaya inapelekea sikio la Mungu asisikie maombi yetu. Njia zetu mbaya inapelekea Mungu akae mbali na sisi. Lakini baada ya kuomba na kugeuka na kuacha njia mbaya, tukiomba Mungu anasikia maombi yetu mbinguni.
na kuwasamehe dhambi yao
Na kuwasamehe dhambi zao. Jana tumesema ya kwamba akusamehe maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote. Leo kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili mlango wa 7 mstari wa 14 anasema ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuomba na kuacha njia zao mbaya, nitasikia maombi yao toka mbinguni na kuwasamehe maovu yao. Maana yake wewe uliyekuja mahali hapa, tumekuja kuomba mbele za Bwana, tumekuja kunyenyekea mbele za Bwana. Tunapogeuka na kuacha njia zetu mbaya, maana yake lolote utakaloomba lazima Mungu atakujibu, lolote utakalofanya lazima Mungu atakujibu. Maana yake kinachotakiwa kwenye maombi, tutafute uso wa Mungu alafu tugeuke. Tukigeuka Mungu atakujibu, Mungu atakusikia.
na kuiponya nchi yao.
Na kuiponya. Kumbe maovu inaweza ikasababisha laana. Mwanangu njoo, njoo shemeji yangu mzuri. Chapia Yesu makofi. Baada ya kuja pale kwenu kwenye maombi, tumetangaza vita kwenye ile ardhi. Alex, Mungu akaniambia jana, nataka niongee na nyie mkarudi na yule mwenzako. Nikaona roho ya masingizio. Sema Mungu nisaidie. Nikaletewa vita ya mume wako akiwa na pingu kwa mikono yake, lakini hizi pingu anaingizwa kwenye kundi la watu waharibifu, ingawa hajaribu chochote, ila tayari atatengenezewa mazingira ya kuitwa mhalifu.
Aliniambia asubuhi nimeota kama nimekamatwa.
Mungu kerenga naibona oltung'ani tene ambaye Mungu anaongea kilichoandaliwa mbele yako au kinachokuja, nini kiko mbele yako. Haleluya. Chapia Yesu makofi. Maana yake unapofungua moyo wako enibolo ino nekirorie Enkai kake enimibolo olau nekiing'ua Olaitoriani. Unapoandaa moyo wako ukija hapa, kuna vitu Mungu ataongea, hata uandaliwe kesi ya namna gani, Jehova atapangua, maana anaitwa hakimu wa kweli. La, Mungu jana aliongea, alafu usiku mume anaota kwamba anakamatwa. Haleluya. Mtu anapotoa sadaka yake mbele za Bwana, sadaka ile inakupa kila kinachoendelea, kila kilichopangwa, kila kinachotokea kibaya, sadaka inanena mbele za Bwana. Enkai ake entoki pooki tele osho. Eniata Enkai, miata ninye ajo miata kumi. Eniata Enkai, wewe ni tajiri, maana una Mungu wa kwanza, mali itakuza. Ukiwa na Mungu atafungua milango ya baraka, atafungua milango ya neema, hata kama mume wako hana hata mia. Yani ata Enkai, kebol Enkai malangoni inonok pookin. Haleluya, haleluya! Chapia Yesu makofi kama una amani. Haleluya jamaa. Mimi maombi yangu mahali hapa ni Mungu.
Asaidie kila mmoja kwenye familia yake, ni kila mmoja amuone Mungu, maana ukimuona Mungu yeye hatakuacha. Wanadamu tutakuacha, mume wako atakuacha, aliyekulipia mahari. Mikono hiyo hiyo iliyekuoa itakupiga vibao, mikono hiyo hiyo itakukata, lakini mkono wa Bwana ikiwa juu yako, maisha yanakuwa salama. Kila kitu kinawezekana. Ninaachia roho ya unyenyekevu ndani yake, ninaachilia neema ndani yake, ninaachilia roho wa Mungu ndani yake. Mungu ukamwinue mtumishi wako, Mungu ukamtetee. Ameinama mbele zako, anahitaji msaada toka kwako. Marafiki hawawezi, wala jirani, wala ndugu, wala wakwe hawawezi, wala serikali haiwezi, lakini wewe Mungu mwenye mkono mrefu unaweza kutengeneza. Tuliza mawimbi, tuliza bahari katika jina la Yesu. Kila kikao mnachopangiwa kikaharibike katika jina la Yesu Kristo, kikaharibike kwako wewe ne, kikaharibike kila kikao kikaharibike. Mama njoo ulioshika picha, kikaharibike kila kikao kikaharibike. Koko, umeanza mara ngapi ukija hapa? Aha. Koko kiorgo ya nyenendo kinariangoga na kamana.
Esupa.
Ninaona kuna roho inazunguka kwa tumbo na pale kwake ndio kuna shida. Na mpaka tu niongee. Nilisemaga hapa ndio huyu mama eti Mungu kamleta. Nikasemaga naona vijana wangapi watapigana kwa sababu ya ardhi. Ndio huyu hapa. Mmoja yuko mbali, mmoja yupo. Na vita hivyo ni vya muda mrefu kwenye familia hii. Kuna mateso imekuwa ni shida. Nimekuwa ni mateso.
Kweli hailali.
Halali sherehe ya misiba ulilishwa agano la uchawi. Naongea na hii madhabahu, naongea na hii madhabahu, naongea na hii madhabahu. Toka, achia mdomo, toka, achia, achilia, kamata tumbo lake, achilia, baridi ya ngai juu, achilia, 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 panda, achia, panda, achia, panda, achia, panda, achia, panda, achia, panda, achia, wewe uchawi. Yes. Ndio, wewe msumari wa kichawi kwenye mgongo. Wewe msumari, nakamata, nachomoa misumari yao, nakamata ni misumari yao, nachomoa misumari yao, nachomoa misumari yao, nachomoa misumari yao, kamata mikono, nachomoa misumari yao, nachomoa misumari yao, ndio, ndio kwenye mgongo hao, nakamata misumari, nakamata misumari, nachomoa, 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 chomoa, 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 chomoa. Malaika wa Bwana achomoe. Mkono wa Mungu umekukamata, mkono wa Bwana umekukamata, ndio leo ni mwisho wa mateso. Haga, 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 right now, right now, right now. Jesus, Jesus, ndio, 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 funguliwa, funguliwa, ndio, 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 ndio. Raba zakara.